Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa, 1 hour. Mada ni mbili na wacha nianze na hawa wakora. Mr. Speaker, kuna timu nyingine ya wakora hii ya Matiang'i. Mimi Mr. Speaker, hata muungane na Yesu Kristo ama muungane hata malaika ama ule Goliath wa Bungoma, muwezi hiyo kitu, muwezi.
Hawawezi, hawawezi,
Hao ni wakora.
Ulijituma mara sita.
Matiang'i hao wenye mko nao ni wakora tu, wamekula serikali miaka yote.
Nyamaza wewe.
Nakuua watu.
Kwa watu nani yako kwa serikali? Kwa watu wote wenye wanafuata Matiang'i sasa, nani yako kwa serikali?
Labda Moisa
Wote wamekuwa kwa serikali. Ruto amefunga mali walikuwa wanaiba nao pesa, wanatuambia ati saa hii mtu mzuri ni Matiang'i. Hata Matiang'i mwenyewe anajua hawezi pata president ya Kenya, hawezi.
hata ticket hatapewa,
Acha anguke. Acha anguke.
Mimi nakumbuka, tusidanganyane hapa, tunakuja kupimwa hapa, tunakuja kupimwa hapa na watu wa Mount
acha anguke. Mmesimama mara ngapi?
Mara sita.
Kenya ati tupigie Matiang'i kura. Wakati wa Matiang'i wale walikuwa wanapatikana River Yala kila mara. Huyu Matiang'i, wakati wa Matiang'i kila mara watu wawili wanapatikana River Yala.
Nagonea.
Matiang'i ni project ya mtu ya watu wa Mount Kenya. Uhuru msitupime. Ama maybe ni Matiang'i mwingine yenye tumjui, lakini huyu mwenye tunamjua huyu Mkisii.
Hawezi.
Maybe Matiang'i unatoka Kisii. Maybe tafuta sijui ni women rep, sijui ni MP, bado
Aanze na MCA,
Mzee wa kijiji.
hujasema kitu yoyote.
hana party.
Hauna party, unakuja kutuambia hapa unasema president utoe Ruto. Huwezi.
Kama nani?
Kama siku moja tu Ruto alikufungia ukalia hapa kama mtoto, Raila akakuja. Raila akakusaidia.
Oh,
Wakisii pia ati mtu yetu ni sawa. Mna support mtu yenu, lakini muwezi toa Ruto bado.
Bado.
Hatuwezi tumika. Wakisii mnatumika na watu wa Mount Kenya.
Ruto si anatumia Wajaluo.
Hati waone nyinyi ni wadogo, mko watu 8.
Hawaoni hao, wanaona ya mtu. Hawa wanasema
Kwa bahati mbaya mpate Wakisii mtatolewa mbio na watu wa Mount Kenya kama kitu kingine. Mjaribu.
Miezi 2.
Muulize Ruto. Waliweka William Samoei Ruto kama mbia after 2 years wanamtoa. After 2 years kitambo Ruto atoke, Ruto ndiye akatoa Gachagua. Wanafikiria watu ni wajinga. Leo amekuwa matanga. Uhuru, Kalonzo, walikuwa Rusi, pole pole, asante sana. Leo walikuwa Kalonzo, Gideon Moi. Mimi nasema muungane tu.
Na wazidi.
Lakini sisi hatuwezi kaa ngasi ya mtu. Nyinyi watu wa Mount Kenya mko pinzani na mkaeni hapo.
ati wako upinzani.
Nyinyi ni upinzani.
Wana wanaongea nini? CS wawili unabaki kwa serikali na mtu ako na 12.
So Matiang'i, kama unataka wewe ndio ukue mkubwa wa mpinzani ni sawa, lakini sio kutoa Ruto.
Hawa watu wana kichwa mbaya.
Uhuru Kenyatta ni kudanganya.
Hapo anagoa isije mimi mwingine mimi tu.
Atasimama na Jubilee. Huo baba.
Mr. Speaker, hapo nimetoka. Wacha niingie ka spool kidogo Mr. Speaker. Omosh Jakababa 1 hour. Natoka hapa mbio mpaka spool. Watoka spool. Hii sio serikali, hii ni nyinyi. Ni nyinyi mfanya, ni nyinyi. Hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok. Wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kwa moja kama bwana hawa, mbunge huwa huyu watu. Ni wewe mjinga unatumika.
Kishapewa kitu.
Mbunge hawezi toka kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuua mtu. Kuua mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa kuu bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo. Yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku. Sembuse wewe utakufa kama mende. Na ukufe na uende. Na tuambiwe 14 weeks uchunguzi. Tuambiwangi?
Na kulio
Hao watu ambiwi. Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi. Tunangoja hadi leo. Hii pia tumeambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi kiendelea. Already amefanya nini? Amezikwa.
imezikwa.
Na wale jamaa walitoka tu chini wanaenda kumuua. Wakampima.
Saitoti ruo jode.
Wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri. Wakampima tap hapa. Ong'ondo akasema siendi. Utakufa. Tap. Akaongeza ingine. Akajificha. Akaongeza hapo penye alikuwa amejificha. Wakamwambia leo ni siku yako. Akasema kufi. Mbio mpaka hospitali. Mungu nani nani? Kuja tu. So yoyote unafanya hapa duniani, yoyote unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
Yoyote. Yoyote.
Kama Chebukati.
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu wanacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu wanasherehekea.
Nalia.
So hapa duniani wana venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, hawa watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Ong'ondo Were sasa amekufa, ameenda. Wewe ulikuwa unatumika, umebaki. Muda mwanabunge kwa matanga, mnaitwa usiku. Matako yenu.
Manane, wa manane.
Mnapewa 200 200. Endeni mvuruge. Wewe na akili ndogo. Wewe na akili ndogo unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda. 200 inafanya kazi. Watu hizi nunua nao dawa.
Munge mgani.
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna. Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
Kwanza apatie usiku wa manane security.
Muda akigusa tu kidogo pap pap, piga mawe, mawe.
Ruto patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganywa ya kutosha.
Patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ameniambia ukweli yake, maybe hadi kodhogi.
Usiku wa manane.
Ndio mimi Ruto niambie ukweli yake, maybe anisalimie na mkono. Hiyo ndio ukweli yake peke yake. Mimi nitakusalimia Omosh, mimi na Ruto. Omosh sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake. Watu wana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya wana kazi. Tena nimeshangaa. Hata Atwoli anasema, Atwoli anapanua mdomo yake. Atwoli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri. Hao naona kile wanapewa switi siku ya Labor Day. William tunataka tuambiwe hii Kiti inakuwa ya Atwoli peke yake. Na jali William Samoei Ruto, tuambiwe hii kitu ya Atwoli tu ni yake alitengenezewa. Kama ni yake alitengenezewa ni sawa. Hakuna security Kenya.
Achome na welding hapo.
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, hakuna kijana vijana, hakuna kazi kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Watu wanatoka kwenda kutafuta kazi nyingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanaotupei. Baba, kuna kazi Kenya, peni watu. Orengo juzi amesema haoni giza, akojoe kwa nyumba. Lakini mimi najua hapa mbele italipuka. Kabla ifike 27, kabla ifike 2027, na naambia mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili. Kuna serikali. Sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Sisi sio serikali.
Kweli.
Wakenya mtuelewe, sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali. Tuko ndani, sisi sio serikali.
Kwa sababu kuna siri hapo ndani. Kuna siri hapo ndani.
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
Na sio
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlidania ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine. Unaua mtu juu ya siasa, unamuona anaenda kabisa ndio upate, wallahi bilahi upati.
Wallahi billahi.
Ukiua mtu upate, hautapata.
Anbillah. Anbillah.
Na venye ukiua hivyo hivyo tu, hata wewe utaolewa tu hivyo. Asante sana.
Sawa tu.